Kwa majina naitwa Mhandisi Fares Ngereja, ni meneja wa TARURA katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Madaraja haya ya mawe yalianza kwa miaka takriban kwa karne ya siku nyingi, karne ya 14 kule Europe, kule Ulaya. Faida ya madaraja haya, daraja hili mnaloliona aina ya Roman Arch ina uwezo wa kubeba takriban tani 10, tani 40. Ina uwezo wa kubeba tani 40, ina maana uwezo wa magari yote ambayo hayazidi tani 40 yanaweza kapita kwenye hili daraja. Na aina ya pili yenyewe ina uwezo wa kubeba takriban tani 15 tu, ambayo hatujaitumia sana katika maeneo yetu haya. Tumejaribu kutumia sana hii kwa sababu ya kuangalia mbele, maana maeneo haya yatakuwa ni sehemu yenye uchumi mkubwa, baadaye magari makubwa yanaweza yakawa yamefika maeneo haya. Tunayo madaraja takribani 6 ambayo yamekamilika katika maeneo mbalimbali. Yote haya yamekamilika kwa 100%. Hapa nyuma yangu mnayoliona hili ni daraja la Nyabigufa. Hili ni daraja kubwa, lina takriban mita 30.2. Tumelianza siku nyingi na kwa mpaka sasa tumekamilisha 95%. Tupo katika hatua za mwisho kabisa kumalizia daraja hili, na mpaka kumalizika kwake tunategemea tutatumia takriban milioni 106 mpaka kumalizika kwake, ambapo kama tungekuwa tumetumia mkandarasi daraja hili mnaloliona tungetumia zaidi ya milioni 700. Gharama ya madaraja ya mawe ni cheap zaidi, ni rahisi zaidi, na gharama yake ni rahisi zaidi ukilinganisha kama tungetumia nondo hapa, ingekuwa ni mara 6 zaidi ya gharama ambayo tungeitumia hapa. Mwanzo tulianza vizuri, wananchi walikuwa na moyo sana. Kazi ilipokuwa ngumu, wananchi nao walikata tamaa, walivunjika moyo, wakasema, hivi kweli tutamaliza hili daraja? Lakini tuliwatia moyo kupitia kwa wenye viti, kupitia kwa mtendaji, wananchi walitiwa moyo wakaendelea kusapoti hii kazi. Tunatumia teknolojia hii kwa mazingira tulionayo. Kwa kwetu, upatikanaji wa vifaa kama mawe kwenye maeneo yanayotuzunguka ni mrahisi zaidi, na pia gharama za ujenzi ni rahisi zaidi ukilinganisha na gharama ambazo kwa wenzetu saizi teknolojia kama hii walishaachana nayo. Waliachana nayo kwa sababu gharama ya kulipa vibarua mafundi kwa ujenzi wa daraja la namna hii kwa wenzetu kama Ulaya ni kubwa zaidi, afadhali umwage zege. Kwa hiyo gharama tunayogharimika sisi kutokana na ujenzi wa mawe haya ni ndogo sana kwa maana ya kulipa mafundi ni ndogo kuliko kama wenzetu. Lifespan ya madaraja kama inaweza kazidi hata miaka 100 au zaidi. Tunao madaraja kwa nchi za wenzetu, ukienda Ulaya yapo mpaka leo.
Kwa majina anaitwa Pendo Mangali, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Katika ujenzi wetu wa daraja hili la mawe hapa tulipo kijiji cha Nyabigufa, mwanzo kabisa tulipokuwa tunafikiria wazo la kujenga hili daraja, tulipata maombi kutoka kwa wananchi. Mara nyingi wananchi wa hapa, kijiji kiko upande wetu wa nyuma yetu hapo, lakini huku ndio makao makuu ambako wanaweza kuelekea kwenda halmashauri. Sasa wananchi wengi wa hapa walikuwa wanalalamika sana namna ya kuvuka kutoka huku kijijini kwenda maeneo ya halmashauri, kwa maana ya halmashauri kwa ujumla. Wengi wao ni kama mnavyofahamu wananchi wetu wengi ni wakulima. Kwa hiyo walikuwa wanavuna mazao yao lakini wanashindwa kuyavusha. Kama mnavyoona huu mto sasa hivi ni muda wa kiangazi, mto haujajaa, lakini huu mto una maji mengi mno. Kwa hiyo walikuwa wanatumia saa nyingine kuvuka kwa miguu, kuvuka kwa mitumbwi midogo wakiwa na mazao yao. Sasa walipoleta hilo wazo, tukaona kwamba ni muhimu sasa tuanzishe madaraja, tuweze kuwaunganisha, watoe mazao shambani yaende kwenye masoko, sehemu ya uuzaji. Kwa maana hiyo vivyo hivyo pia kwamba itumike pia kama sehemu ya muundombinu wa kuweza kuwavusha kutoka eneo hilo ambalo kwenye maeneo yao ya makazi. Sasa baada ya kuleta mawazo yao, huwa wanakaa kwenye vikao vyao, wanaandika maandiko wakionyesha wanachokihitaji. Kwa hiyo tukaona kwa kuwa tuna wenzetu wa Belgium hawa Enabel na wanasaidia miradi ya kilimo, tukaona tuweke wazo. Hivi kwa nini hii miradi ya kilimo isibadilike modality yake sasa? Pamoja na kwamba tunawaelimisha wananchi wetu walime kwa ubora, wafuate vigezo vya ulimaji, lakini pia kuwawezesha sasa kuvusha mazao yao kuja kwenye maeneo ya masoko. Ndipo tulipopeleka wazo letu, wenzetu hao wafadhili wakatuelewa, ndio tukapata msaada wa kuanza kujenga haya madaraja. Masharti ya ujenzi katika daraja hili ilikuwa ni kushirikisha wananchi.
Yaani wananchi wenyewe kama alivyoeleza meneja wa TARURA, wananchi wenyewe ndio wanaoleta malighafi hapa, hususan mawe. Kwa hiyo jitihada za wananchi, mimi nawashukuru sana wananchi wa Nyabigufa kuweza kunyanyua mawe kwa daraja kubwa kama hili. Walikuwa wanabeba kichwani kama mnavyoona, wengine walivyokuwa wanaendelea.
Kwanza nishukuru serikali yetu kutufanyia kitu kizuri kama hiki. Tulikuwa tunapata tabu sana, na hasusa tumshukuru hata rais wetu Magufuli kutukumbuka na sisi huku vijijini, kutuwekea miundombinu ya namna hii. Sasa ninaomba tusiishie kwa hili, bado tuna matatizo mengi, mtufikirie kutujengea vivuko vingine.
Kwa jina naitwa Rabani Sadoki wa kijiji cha Nyamhoza, kata ya Mkongoro. Mimi moja kwa moja naishukuru serikali kwa sababu imeweza kutusaidia kwa kuungana na sisi kwa shughuli hii ya ujenzi wa daraja. Huu ujenzi wa daraja kwa kweli sisi binafsi ilikuwa ni kero ya muda mrefu sana. Tumeweza kuhangaika na tumeweza kutabika na kuteseka kwa sababu ya kukosa huduma za kimsingi. Sisi huu mto ulikuwa ni kero kubwa kwetu sana, kwa sababu ndo tulikuwa tunavuka kwa ajili ya kwenda kupata huduma ng'ambo na mto. Sasa katika mazao na biashara ambazo tulikuwa tunapitisha kwenye mto huu, tulikuwa hatukuweza kufanisi kwa sababu ya mto. Tulikuwa tunakuta wakati wa mvua, mvua zikiwa zinanyesha, mto unajaa, tunakosa namna ya kuweza kuvuka, na pia na mazao yetu tunarudisha nyumbani. Kwa hiyo tuliweza kuteseka sana. Kila ambacho tulikuwa tunataka kukidhi juu ya maisha hatukukidhi kwa sababu ya mazingira hayo ambayo yalikuwa yanatutatiza kutokana na mto ulipokuwa tunakuta umejaa. Pia moja kwa moja sisi tukaona kwamba ni vema tuweze kushirikiana na serikali kwa ajili ya kujenga daraja hili, na tumepambana kweli ipasavyo na hatimaye tukaweza kufikia level hii hapa ambayo tulionayo.